Nafikiri kila mmoja wetu anajua hapa kilichotuleta ni nini. Mimi nachotaka tujue kwamba tunamalizaje hili tatizo.
Mimi nafahamu dada yako anajua kila kitu, kwamba nini kilifanyika na nini kifanyike ili kumaliza hili tatizo.
Dada, nadhani unaelewa kila kitu.
Sawa, lakini hili tatizo haliwezi kumalizika kirahisi hivyo. Na ili limalizike, lazima mmoja wetu afe.
Mimi kwa sababu naona haya ni maongezi ya kifamilia, naomba tu nikienda nyumbani jamani.
Wewe unaenda
Naenda nyumbani.
Wewe unaenda
Nyumbani.
Robi, hata usipoondoka huwezi ukapata na chochote. Hii inahusu wanafamilia tu.
Robi, kaza.
Mimi ndo maana nilikataa usio kwenye mahusiano. Maana nilikataa kuona unapata mtoto anakufa kama wa kwangu.
Na vipi kile chumba ambacho hakijawahi kufunguliwa wala kutakiwa kufanyia usafi?
Kile chumba ni chumba ambacho kimeshikilia kafara zote. Na kina vifaa vyote vya kafara. Na hatuwezi kuvitupa kwa sababu kama tukivitupa tutakuwa tumeenda kinyume na taratibu na sheria zote za kafara.
Kavilete.
Yaani akavilete wapi? Vije wapi? Hapa hapa au? Mimi naomba nisijue. Wewe. Mimi bwana usiniache bwana.
Njoo, njoo.
Basi kama niondoke.
Kaa chini. Kaa chini bwana. Tulia, tulia. Wewe tulia.
Kwa hiyo anatafuta amani yake, mwacheni jamani.
Kavilete. Nenda kavilete.
Sisi jamani. Nijifiche.
Hebu acha mtoto wao.
Hebu mtoto wa nini bwana, naomba niende nyumbani mimi.
Nisikilize, rudi. Hebu kaa tulia. Tulia.
Tulia nini? Ah. Unajua anataka kwenda zake nyumbani. Mwenyewe anataka kujilinda mwenyewe. Mwacheni aende nyumbani. Kwa nini mnaning'ang'aniza nikaa hapo? Mimi ni kwanza hata kuona ndio ushinda kwenda nyumbani. Niko sasa na nyumbani kujificha kwenye matatizo yake ya kifamilia huko. Sitaki bwana.
Lakini tunakosea mimi.
Ni sawa. Na kama tunakosea, naomba niwe mmoja wao hao watu wametoka kutolewa kafara ya mwisho.
Mima,
Siwezi kuongea tena kingine. Mguu wangu mguu wenu, twende tukachome vitu vyenu nje. Eh.
Sawa.
Sawa.
Nilidhani ni dawa upendo.
Mima pamoja na Devi, nimewaita hapa kwa sababu sisi ndio wahusika wakuu na sisi ndio tunaojua ukweli. Hivyo nadhani hili swala limemalizika. Devi, una furaha sasa?
Sio mimi tu, hata mdogo wako pia ana furaha, maana hakutaka haya yaendelee.
Ni vyema tungemwambia na kaka, maana sihitaji tuendelee mambo ya kishirikina ndani.
Kaka tena? Sidhani.
Devi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Ah, tuondokeni.
Halo. Salama za kwako? Mwenye hii simu amedondoka tu hapa ghafla na hali yake haieleweki. Vipi kwa tunafanyaje? Amekufa?
Una nini? Nini? Dada nini? Amepatwa na nini?
Sisi wenyewe hatuelewi chochote.
Ndugu zangu, kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini pia kwa yote yaliyotokea, nadhani hakuna mtu wa kumlaumu tena.
Yeah, dada, ni hayo yashapita.
Yeah, ni kweli. Sasa nadhani tunaweza kuanza maisha mapya na kuishi kwa amani na furaha.
Huyu nani huyu?
Mima, huyu ndio Nifa.
Yaani wewe huyu tulikuwa tunakaa naye humu ndani.
Kumbuka siku nimepiga kelele kule. Huyu ndo niliyomuona. Mungu wangu. Mbona kenyewe kazuri hivi? Alifanya nini? Ah, ya binadamu. Ah.
Lakini kama ametokea na kuweza kutuaga hivi, naamini matatizo yameisha.
Imeniuma sana.
Kwenye hilo inabidi tusameheane. Mimi na unapaswa kuwasamehe baba pamoja na kaka ili waweze kupumzika kwa amani.
Mimi kuwasamehe ili tuweze kuishi kwa amani ni kwa sharti moja tu.
Sharti gani tena hilo? Kama bado una hasira na mimi.
Ni kurudiana na shemeji.
Kwa upande huu mimi sina wasiwasi kabisa, wala sina uoga wa aina yoyote ile. Labda sijui bwana mkubwa hapa, mimi wala sina shida.
Kwa mimi hilo hamna shida kabisa.
Hapo nimefurahi sasa. Tunaweza tukaishi kwa amani na kila kitu tukakizoea tu, ni vitu vya kupita.
Na mimi je?
Na wewe nini? Unataka kuondoka au?
Niende wapi tena? Yani na mimi hapa ikiwezekana nimuoe Mima na mimi.
Wewe chizi. Mimi nimeona na mwanaume muoga hivyo, mimi nampeleka hapo, utanisaidia nini? Kaka.
Bora kukosa kitu ubaki na utu, wahenga walisema. Mnapoteza watu kwa tamaa ya vitu, pabaya tunaishia. Kila kukicha afadhali ya jana, mnaficha makucha tunawindana, na ndoto za kutisha usiku mzima, so siri na uma mpaka nawaza kuhusu kesho, kafara ya mwisho.